Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Hawa wachezaji wapya wanahitaji muda. Wanahitaji muda wa kuweza kukaa na timu wazoeane. Chemistry, hakuna chemistry kati ya Simba, lakini Singida wenzetu walikuwa vizuri kidogo kwenye upande wa kudefense.
Tukomee hapa kwenye chemistry ya wachezaji wageni pamoja na wachezaji wageni pamoja na wale waliokuwepo. Wamekuwa na pre-season kule Uturuki. Unadhani pre-season hiyo ya wiki 3 haijawatosha wao kutengeneza chemistry nzuri?
Ukienda kwa haraka haraka unaweza ukahisi kwamba Simba kama hawajafanya kitu hivi, lakini unatakiwa kujiuliza kwamba alikuwa anacheza na nani. Simba alikuwa anacheza na mtu ambaye anajua mpira. Alikuwa anacheza na timu ambayo nayo ina upinzani, nao wanacheza mpira. Ukiangalia game ilikuwa 50-50. Kwa hiyo ukisema kwamba pre-season haijawasaidia Simba, inatakiwa kujiuliza Simba amekutana na nani? Simba akikutana na Singida haujawahi kuwa mchezo mwepesi hata siku moja. Historia hiyo ipo kwa Simba, kwa Prison. Simba anapokutana na Prison, Simba atashinda kwa namna yoyote ile, lakini lazima game iwe ngumu. Kwa hiyo ukija kwa leo Singida, game ilikuwa ni ngumu, lakini ilikuwa ni 50-50. Mistake ambazo Simba na Singida walikuwa wanazifanya wote hawajapata magoli. Si umeiona? Ndio maana naposema game ilikuwa 50-50. Sasa nikarudi na kuambia kwamba vipo baadhi ya vitu ambavyo vilikosekana kwenye kipindi cha kwanza. Singida walikuwa wanakuja counter attack, walikuwa vizuri sana kwenye counter attack, lakini wameshindwa kuzitumia. Yani ile maamuzi ya mwisho, last decision ilikuwa mbovu. Lakini wangekuwa na last decision ambayo ni nzuri, ina maana wangeweza kupata goli kipindi cha pili kile, kwa sababu alikuja vizuri, wakawa wanacheza, wanakuja wote, wanarudi wote. Umeona, ina maana sasa walichokuwa wanakisubiri ni nini? Walikuwa wanakisubiri ni kupiga counter kwenda kutafuta magoli. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia game ya leo haikuwa mbovu, yani haikuwa mbovu kwa akili ya mtu anaweza kafikiria kwa haraka kumbe ilikuwa ni game mbovu sana. Sio kweli, haikuwa game mbovu, ila ilikuwa ni game ambayo inaashiria kweli hii ni fainali. Umeona, inamtaka mtu aende akacheze fainali. Kaka, huwezi ukacheza fainali nyepesi nyepesi tu umfunge mtu goli, yani taa la kwanza, la pili, la tatu haipo. Otherwise wewe umekutana na mtu ambaye umemzidi kila kitu. Umeona, Singida walivyokuwa wanacheza walikuwa wanathibitisha kweli sisi tunaenda kucheza kwenye shirikisho. Si umenielewa? Kwa hiyo walichokifanya Singida wamefanya kitu kizuri, imekuwa ni mwanzo mzuri wa Simba kwamba wanatakiwa kufanya nini kwa sababu wanaelekea kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo Simba niipongeze, imejitahidi na wachezaji wamejitahidi pamoja na ugeni ambao wako nao wachezaji kwenye kikosi. Lakini unaona dakika 90 zimemalizika, tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Mungu sio Asumani, bwana sisi tumetoboa.